Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa FC uliopigwa katika dimba la Lake Tanganyika. Mashabiki wa Simba Sports Club nao wameendelea kuwa na tumaini la ubingwa kwa jinsi timu yao inavyocheza, huku Simba Queens nao wakiendeleza ubabe katika ligi kuu ya wanawake. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii katika Simba TV tutaangazia ushindi wa Simba Sports Club katika mchezo dhidi ya Mashujaa FC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma, huku mnyama Simba Sports Club akiibuka na ushindi wa bao 1-0, goli lililowekwa kimiani na Steven Mukwala dakika za jioni.
Wazee wa mapigo na mwendo wanakaribia kuipata alama moja katika uwanja wa nyumbani, kama si tatu kwa dakika zilizosalia. Deborah Fernandez, Steven Desse Mukwala, pasi yake haijafika kwa Shomari Kapombe. Wameondosha wazee wa mapigo na mwendo. Zile sita kitarakimu zimekamilika. Watafanya nini Simba katika dakika hii iliyobakia? Captain Lucho, Awesu Ali Awesu, huenda ikawa jaribio la mwisho ile. Valentin Nouma, Nouma Valentin unatolewa mpira nje, ni faida ya Simba bado. Kona, wameanza haraka. Valentin Nouma, kona nyingine, alama moja wanahitaji mno Mashujaa, ni muhimu sana kwao kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee wa mapigo na mwendo. Awesu, Awesu! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Dakika ya mwisho inakuwa chungu kwa wazee wa mapigo na mwendo. Dakika ya mwisho inakuwa ni yenye furaha kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Simba isiyokuwa ya kukatiwa tamaa. Wangefika vipi Dar es Salaam kwa furaha mashabiki wa Simba kama si hiki kinachofanyika dakika ya mwisho? Uwanja wa CCM Lake Tanganyika unaishuhudia Simba ikifanya maajabu aliyozoea kuyafanya. Imetokea wapi? Alikwenda juu Steven Desse Mukwala, striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu wa, na Simba wakaandika goli ambalo alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba. Mashujaa wamekanyaga moto uliokuwa umefunikwa kwa pumba. Jivu la mti wenye sumu nao pia ni sumu. Dakika ya mwisho inakuwa ni chungu kwa Mashujaa na kuwa tamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na zinakamilika dakika 90 ambazo zinaishuhudia. Yuko ndani mwamuzi msaidizi nambari 2, yuko ndani mwamuzi msaidizi nambari 2. Zimekamilika 90 dakika. Umekamilika mchezo mgumu, umekamilika mchezo ambao unashuhudia Simba ikipata alama tatu. Machungu na ghadhabu vinaonekana na vinaoneshwa na wachezaji wa Mashujaa, wanatulizwa lakini ni vigumu kutulizika. Chamou Karaboue katika dakika ya mwisho anafanikiwa Sasa ya kuwaita waandishi.
Mara baada ya mchezo huo, mashabiki wa Simba Sports Club wakatoa maoni yao huku wakiamini kuwa kwa aina ya kikosi walichonacho msimu huu basi wanaenda kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2024-25.
Sisi Simba tuko vizuri, tofauti na wenzetu kwamba wenzetu wanagamba kwamba wamemchukua fulani na fulani, lakini kiuhalisia Simba ni timu ambayo inajengeka, na kwenye mpango wa kujengeka inajengeka vizuri kabisa, na tuna dirisha la usajili ambalo linafunguliwa mwezi wa 11. Kuna baadhi ya mapungufu tutatoa huku, tutaongeza huku, tutafanya vizuri na kuelekea ubingwa. Sisi tuna matumaini kabisa kwamba ubingwa tunachukua, kwani mtoto hazaliwi na kutembea. Lazima aanze kutambaa alafu ndio asogee sogee.
Kwa Simba ilivyocheza nafurahi kwanza, mpaka sasa hivi tunaenda na mwenendo mzuri. Naona wenzangu wale majirani zetu walishapoteza, sasa hivi tunaenda haki. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kukunguta kila anayepita, na sisi tunachokitaka zaidi ni ubingwa, ili ubaya ubwela endelee kutamba kila sehemu, na Simba wanatujua na kila mtu anatufahamu sisi Simba ni nani, tunafahamika hadi kimataifa. Kwa hiyo sisi ni ubaya ubwela, tutaendelea kukomesha atakayepita mbele, sisi tunapiga. Sisi ndio kama wale wa dakika za jioni, yaani hata wafanyeje, unabana ugeuze ugeuze, sisi dakika za jioni lazima tukutie kamba. Sisi ndo Simba, tuko hapa baba ya da ya zamani.
Kiukweli kabisa mbio za ubingwa bado ni mapema sana na bado tupo kwenye marathon. Nadhani tutaendelea kufanya vizuri. Mechi zilizopita kulinganisha na kikosi chetu tunaendelea kufanya vizuri. Kikosi kinaimarika kila tunavyoendelea kucheza. Wachezaji wanajitahidi, wanapambana. Kiukweli kabisa viongozi wetu wametutendea haki. Kwa hiyo tunaendelea kufanya vizuri na bado mbio za ubingwa bado tupo.
Timu yangu kwa namna ninavyoiona mpaka sasa hivi imeendelea kuimarika na wachezaji wako vizuri. Naamini kocha anazidi kuimarisha timu kila siku kwa kadiri anavyoona wachezaji, yaani siku hadi siku anaangalia anavyoendelea kufanya rotation mara kwa mara, anaangalia ni wachezaji gani ambao mwisho wa siku watakuwa kwenye first 11 inayoeleweka, na ili awe na mpango endelevu kwamba baada ya akitoka huyu atafuata huyu. Unaona? Kwa hiyo timu yetu haiko vibaya sana, iko vizuri na mbio za ubingwa bado ziko pale pale, na tunaendelea kupambana na tunazidi kuendelea kuipambania timu yetu. Mwaka huu tunachukua ubingwa, tunachukua kombe la NBC, tutachukua na CRDB na shirikisho pia. Yaani tumekosa sana shirikisho, tumekosa sana, lazima tucheze fainali. Na tukifika fainali tu basi ubingwa unakuja Tanzania kwa klabu ya Simba Sports Club. Matumaini tunayo na bado tunaendelea kuipambania na timu yetu iko vizuri. Na tunaamini dirisha dogo hili tutaongeza majembe kadhaa pale, tukipata majembe 4 au 3 yataendelea kutuimarishia timu.
Nina matumaini makubwa sana na timu yangu na timu yetu, hasa kulingana na usajili uliofanyika kwa msimu wa 24 25. Tuna matumaini makubwa sana ukizingatia kuanzia benchi la ufundi, viongozi na wachezaji. Tumekuwa katika hali ya juu na tumeendelea kubadilika siku hadi siku kulingana na mechi tulizokutana nazo. Tulianza vizuri na tunaendelea vizuri, japokuwa tulipoteza mechi yetu na Yanga, ilikuwa ni sehemu ya mchezo, lakini Yanga wameendelea kutuelewa kwamba sisi tumebadilika, sio wale ambao walikuwa wametufunga katika awamu iliyotangulia. Hivyo basi mimi kama shabiki mpenzi nazidi kuombea wachezaji wetu waendelee kuimarika na wafuate maelekezo ya mwalimu ili timu iweze kuchukua ubingwa, kombe la shirikisho na Azam Federation.
Matarajio ya ubingwa upo mwaka huu, yaani kwa sababu kikosi chetu kimejiandaa vizuri na wachezaji wetu wako vizuri, vijana wale waliokuwa wanawataka wazee tumewatoa. Kwa hiyo wapo vijana ambao wanaofanya kazi, wanachapa kazi, nao ushahidi upo, tumeuona kwa mechi zote, ila tunasubiria tu hizo mechi zingine.
Mechi zote tumepiga vizuri. Ukiangalia sare ya Coastal ile ni kawaida katika matokeo, sio kwamba tulizidiwa uwezo. Ushauri wangu kwa Simba, kwa mechi zote zilizopita amecheza vizuri, mpira umeonekana uwanjani, sio kama msimu uliopita. Pasi tunaziona, magoli yanaonekana, upambanaji tunaona kwa wachezaji. Kocha tunamshauri kila mechi kwake iwe fainali ili tupate ubingwa, maana nafasi ipo wazi.
wala kuna mpinzani.
Kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa Simba pamoja na wachezaji wote. Wachezaji umri mdogo wanacheza vizuri, wana perform nzuri. Kwa mechi tulizocheza kuna striker refu linaitwa Mkwala, hilo baba linagusa tu imo, tunakipiga kwenda mbele. Simba nguvu moja.
Mimi naona kuelekea ubingwa, kuchukua ubingwa huu, hatuna mpinzani yoyote ambaye anaweza katupinga. Tutauchukua tu kwa vyovyote vile. Japokuwa kuna vikwazo hivi na hivi, lakini tutachukua. Tumesajili vizuri, tuko vizuri kiukweli.
Katika ligi kuu ya wanawake, Simba Queens imeendeleza ubabe kwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Ceasiaa Queens. Mabingwa wa wakati wote wa ligi hiyo Simba Queens walioanza kufungua karamu ya mabao katika dakika ya 15 kupitia kwa Gentrix Shikangwa kabla ya Doto Everest kufunga bao la pili katika dakika ya 34 na kuwafanya vinara Simba Queens kwenda mapumziko wakiongoza kwa bao 2-0. Kipindi cha pili kilianza kwa wenyeji kuonesha utulivu wakijaribu kujibu mapigo, lakini Gentrix Shikangwa alirudi tena nyavuni akiwaandikia Simba Queens goli la tatu kabla ya Ceasiaa Queens kupata goli dakika ya 55, huku Asha Rashid akihitimisha karamu ya magoli kwa kuifungia Simba Queens goli la 4.
Well, it has not been easy, especially the nature of the pitch was very, very difficult for us to play our game, but we had to manage because every game has its game plan. But we realized that the pitch will not be good for us to possess the ball as we want or as we wanted. So we only had to resort into kicking the ball and following. But the girls were very resilient to ensure that we get the maximum 3 points. The pitch wasn't too good for us to play a circulation pass or interpositional play. Everything was just very difficult for us. But the home team were also determined to ensure that they are able to equalize the 2 goals. And we also had to push very hard. So definitely it was going to be very tough in the second half.
Unajua soka la wanawake na kadri siku linavyozidi kwenda lazidi kusogea, lazidi kutanuka, na pia tunashukuru pia waandishi wa habari leo mnavyo promote kwa kuweka habari, lakini nani chama cha huku kijitahidi. Unajua hivi viwanja na ndo vinasaidia kukuza hivi vipaji. Usingekuwa na viwanja na vipaji usingeviona, labda kwa sababu ya kuchezea usingeona chochote.
Performance ya timu of course ni nzuri, ni nzuri. Manake imetoka kwenye pre-season, haijacheza mechi kivile, nadhani ni mechi ya tatu, lakini angalau timu inavyoendelea kucheza mechi bado inaendelea kuwa na muunganiko.
Tuangazie tena mchezo mwingine uliopigwa leo katika dimba la KMC Complex dhidi ya KMC FC, huku mashabiki wa Simba wakitamba kabla ya mchezo huo kuanza kuwa wataibuka na ushindi.
Tumetoka kucheza mchezo mzuri na mgumu kabisa pale Kigoma, tumechukua point 3 muhimu dakika za lala salama kabisa. Jinsi gani inaonyesha kwamba Simba ni kubwa na tunaamini Simba tuna safari kubwa ya kufanya, tunatoka hapa kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwenye mchezo wa tarehe 6 kama wana Simba, kama mashabiki, wana hamasa wa Simba kwa ujumla, tumejiandaa vizuri. Bila shaka kikosi chetu cha Simba, mimi Kinyago Tabata na wahakikishia Watanzania kikosi kiko safi, mashabiki wote kwa ujumla, uongozi bila shaka semaji la CAF wanafanya kazi kubwa sana kuipambania Simba. Kwa hiyo kama shabiki na maono makubwa, na wakaribisha wana Simba wote wa Dar es Salaam tufike pale KMC, japo KMC ndio uwanja wake, lakini sisi kama sisi na sisi ndio uwanja wetu ule. Kwa hiyo tutakutana wote pale, tuko nyumbani. Kwa hiyo tutakuwa tuna mchezo mzuri, tunapambana kuchukua point 3 muhimu.
Na mengi zaidi, ila tunawaambia nawapa taarifa Yanga wajipange. Huo msingo unaokuja huo lazima wakubali kipigo. Na kesho kutwa lazima tushinde. Mpira dakika 90, lakini lazima tutashinda. Ni hayo.
KMC ni wadogo zetu. KMC ni wadogo zetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapata shida hata kuwazungumza kwa sababu ni wadogo sana, lakini tuwaahidi tu kwamba mechi ijayo wajipange sawa sawa. Ziko goli 3 pale ambazo naziona. Lakini pia niwape pole wenzetu wale mbwa mwitu wale wa upande wa pili wale.
Msemo wa ubaya ubwela. Huu msemo una maana haswa. Una maana haswa.
Na mwaka huu tumedhamiria vile ambavyo tumejikwaa mechi moja ambayo ilionyesha kulikuwa kuna mazonge mazonge, sasa hivi tumeamua kurekebisha. Tunaingia kijanja, tunamheshimu sana KMC, ni timu nzuri nzuri, tuko kwake, lakini ule uwanja tutautumia kama maangamizi kwake. Kwa hiyo tunaamini kwamba Simba ni timu kubwa, Simba ni daraja kubwa katika taifa hili na kimataifa, tunafahamika. Tutatunza brand yetu kuhakikisha kwamba tunamwadibisha KMC uwanjani pale pale.
Yaani mimi nasema hivi, yani sisi hatuna mbambamba, yani tukifika pale sisi tunakanyaga, tukinyanyua tumeua. Hamna mbambamba. Yani mimi kwa hiyo timu hamna shida. Yani tukikutana tena hapo, yani waambie wajipange. Yani wajipange.
Amepitishwa mpira ule Ladaki Chasambi asogea na mali, anakataliwa. Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, amefanya madhambi Shomari Rahimu, na amesogea pale Ismail Gambo alizuiwa njiani. Ladaki Chasambi kwanza alikuwa akivutwa na Pascal George Musa. Fabien Mutombora akiwa anapanga vizuri, anapanga vizuri ukuta ule na kwenda kuchonga mpira wa free kick. Jean Charles Ahoua, Ibrahim Elias Mao, Valentin Numa anauzungukia upande wa pili, Dese Mukwala Steven, mpira umekwenda nje, ameutoa, inakuwa ni wakurushwa, anakwenda kurusha Shomari Rahimu, anaondosha mbali Shomari. Awesu Awesu katika nafasi, amesogea pembeni, Valentine Ouma anajaza ndani katika nafasi yao. Ilikuwa nafasi nzuri sana hiyo wameitengeneza Simba. Awesu Ali Awesu alipitisha kwa Rastafari mwenzie, ikajazwa ndani, Jean Charles Ahoua akakosa target ile. Bonge moja la mpango ameutengeneza Simba hapa. Charles Ahoua, Chasambi, Chasambi akisogea tena Ladaki Chasambi katika nafasi, Dese Mukwala set up ametenga pembeni, Lucho na wala hashangilii, akiwaomba radhi hakutoka vibaya. Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex, uwanja ni wao, mchezaji alikuwa wao na alisogea Ladaki Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Dese Mukwala akaiweka katika nafasi nzuri, Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukaja ndani ya net. Fabian Mutombola akapata wakati mgumu. Kazi nzuri ya Debe, mbele yake ni Shomari Rahimu. Shomari Kapombe amepitishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkojo penalty. Wow, wow! Yes! Bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute Jean Charles Ahoua, mwamba kabisa. Ilikuwa ndani ya boksi, Shomari na Shomari, Shomari akafanywa vibaya, Jean Charles Ahoua naye akaenda kuwafanya vibaya, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombola Amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother Jean Charles Ahoua, mabao 8 amehusika nayo moja kwa moja, 4 ni asisti, 4 ni goli. Rahimu Jean Charles Ahoua akaenda kuiba mpira kwa Juma Shemvuni, kapitisha pasi nzuri ile. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Mukwala! Hey. Dese Mukwala Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga, lakini ni jaribio la acrobatic. Muzamiru Yasin jaribu kusogea tena mbele zaidi, anaweka mali katika nafasi ya Edwin Balua. Balua! Simba Sports wanatumia gobole. Mpira umewekwa nyuma migongo ya walinzi. Jean Charles Ahoua anajaribu kusogea mali katika nafasi ya Ahoua. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa mara nyingine tena. Jean Charles Ahoua anaandika chuma ya nne, chuma ya nne kwa Simba Sports, chuma ya tano kwake. Goals involvement, mabao 9. Jean Charles Ahoua anashangaa. Rahimu Shomari kaweka mkono katika kiuno chake. Jean Charles Ahoua iliwekwa mali nyuma ya migongo ya walinzi na Dese Mukwala. Ismail Gambo akamjaribu Bwana Mungu wake, akakutana nayo. Jean Charles Ahoua akakandamiza msumali kwa kupasia Tunait. Utulivu wa viwango vya lami, utulivu wa Ballon d'Or. Jean Charles Ahoua, maana kamili ya MVP.
Yeah, we fantastic first half. I think that is exactly the type of game we want to play. We want to play in their final third. We want to try to pin them in, not allowing any transitions against us. And a bit disappointed you can't score 3-4 goals in the first half. And you have to give credit to the coach half time and that first 10 minutes of the second half, we had to adjust to their structure, how they changed. And then we came back into the game. I think the third goal is what changed things again. So I scored 2 goals first half, 2 goals second half, but I'm still looking for that flawless performance for 90 minutes. Yeah, 10% of the performance, let's talk about time-wise, that first 10 minutes of the second half, not what I really like. But okay, it's a work in progress. If we can get to a consistent level like that, then I'll be satisfied. Yeah, we spoke about this second phase of matches where we need to create a competition within the squad. We know we've got talented players. Today, Omari coming in as well, Kazi getting his first minutes. And they're all talented players that can play at any time. So that is the squad that we need. I'm so happy, Shaba. Normally, players that are competing, they're fighting, but players, they're fighting on the pitch, but off the pitch, they support. That is what we try to create, this culture within the group, within the squad. First of all, it's the winning culture, but then it's this culture of you versus you. If you are pushing yourself to the limit, when your teammate is playing, you support him, and that's the type of culture we're trying to create within the squad, within the group, because it's not an individual sport, it's a team sport, and we need the entire squad to be able to achieve what we set out to achieve beginning of the season.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine.
Jean Charles Ahoua, wow! Yes! Bao la 4, assist 4. Real meaning of MVP. Na anapiga salute.